Ua. Yaani hivi kosa langu liko wapi? Kosa langu liko wapi? Eti jamani,
Ndugu yangu LUBEYA, mapombe yatakuwa ndugu yangu, muda wote umejiloki. Yaani kwa kweli ndugu yangu, na begi tena unaenda kuyaongeza mambo ya kakalinya, kuna hasira
nina hasira. Jana muda wa saa 8 za usiku, wakati tunakula bata pale,
kule kwa nanili kwenye Sabato Loji ba Sabato ba.
Bwana, baada ya kuwa tunakula bata, si shemeji akapiga simu ambaye ni mkeo.
Mke wangu mimi akakutwangia lisimu wewe.
Nikamwambia shemu, tuko hapa na bwana mdogo, ila ametoka kidogo, tuna malaya hapa, tunakunywa pombe, tunawashikashika, unaona.
Nilipoenda sasa
Shemeji akacheka akacheka, akaniambia shemu, ukumbuke ukija usiache kuniletea kabia. Nikasema haina shida.
Sasa
Alipokata tu shemeji yako tena akanipigia.
mke wako
Unaona, baada ya kunipigia simu ikabidi nimwambie ukweli naye kama hivyo mwambia si shemeji.
Kwamba tupo baani tunakunywa pombe, tuna malaya zetu hapa tunawasonsomola.
Nina wamenikalia kwa mapaja, nikamwambia nimeenda leo asubuhi kumkuta mdomo amevuta
Sasa akavutishwa mdomo gani sakati? Msema kweli ni mpenzi wa Mungu lu.
tena kwenye serikali huita diwani.
Msema kweli. Kumbe lishemeji ni mijinga kabisa.
Ni jinga wewe ulioa.
Hivi kumbe mimi nilibahatisha kuoa.
Sasa nimepandwa hasira, tukalinywee hili.
Kwa umetembeza kwa mfuu.
Ametoroka, nimemuuma hapa,
Ametoroka. Tende. Eti tukalinywele.
nimeliuma.
Kumbe lishemeji ni mijinga kabisa.
Yaani wewe ulioa, yaani.
Mimi yani mimi aliniundaki. Tende ndugu yangu.